Ama leo moja katika jambo tukumbushane, ndugu Waislamu tulioko hapa na tuliohudhuria, kama maisha leo yamekuwa ni magumu sana, na kana kwamba maisha yamekuwa ni magumu, turudi katika namna mbili au tatu za kukumbushana. Ama eneo la kwanza, taraka al-abdu duaa liwalidaini, pindi mja atakavyoacha kuwaombea dua wazazi wake wawili, inqata lahu rizqahu, basi riziki yake hukatikiwa. Wakati leo tunalalamika maisha magumu, mimi nanyi ndugu Waislamu mlioko hapa, kila mmoja wetu ajichunguze, ni kwa mara ngapi umeshawaombea dua wazazi wako? Kwa siku ni mara ngapi unafanya suala la kuwaombea dua wazazi wako? Ama kuhusu la kuomba, si jambo kubwa, ni kusema, kufika hadi ya kusema Rabbi ighfirli wa liwalidayya, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe mimi na wazazi wangu wawili, warhamhuma kama rabbawna sighara, warehemu wao pia kana kwamba mimi walivyonifanzia huruma wakati niko mdogo. Ni mara ngapi mzazi wako, wazazi wako wanapata shida kuhusiana na wewe? Sasa hili ikipaswa kwamba wao walifanya, basi na mimi na sisi sote kwa ujumla tufanye ihsani za kuwaombea dua wazazi wetu wawili. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Haya yote yametajwa kwa minajili ya kuwatizama umuhimu wa wazazi. Ayuha almustami'una alkiram, leo tunaomba sana dua na dua zetu ni kana kwamba hazipiti kwake Allah subhanahu, haziendi. Masababu yako mengi, moja ikiwa ni sehemu ya wazazi tumewasahau. Haijalishi wamekufa au wako hai, tuwaombee dua wazazi wetu, tuwaombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala wasamehe makosa yao. Pale utakapomwombea dua hizi zitafikishwa kwake, na sisi pia kwetu tutakuwa tumepata kwa Allah subhanahu. Lakini namna utendavyo ndivyo utakavyotendewa na watoto wako. Ikiwa wewe una wema mzuri kwa wazazi wako, dua na kuwafanyia ihsani, na wewe utafanyiwa haya na watoto wako. Ama kifungu cha mwisho, sababu ya pili, twaomba lakini hayapiti ya kwetu kila leo kuchavyo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam moja ya siku pahara amekaa pamoja na sahaba zake, aona mtu amenyosha mikono yake, ya muddu yadayya ila samaa, amenyanyua mikono yake kuipeleka mbinguni au kunyanyua mbinguni. Wa huwa yaqul, ilhali anasema maneno ya Rab, ya Rab, ewe Mola wangu, Mola wangu, anahudhurisha ya kwake majambo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema maneno kuwaambia sahaba zake. Yule bwana mkubwa aliosimama anayaomba yale na kuyafanya yale, staajabisho kwake ni kwamba mtu yule, emtizameni maajabu ya Rahman, wa mat'amuhu haram, chakula alichokila mpaka akapata nguvu za kusimama pale ni cha haram, chanzo chake pato lake la haram. Wa mashrabuhu haram, ama kinywaji alichokinywa cha haram. Wa malbathuhu haram, wa malbasuhu haram, hata mavazi aliyovaa ikisha kaja pale katika kisimamo kile kwa ajili ya kumuomba Allah pia ni ya haram. Kaifa yustajabu Allahu duauhu, vipi Mungu atamjibu maombi yake yale ayaombayo? Tunachotizama sababu nyingine ya kukataliwa madua yetu, tujikague vyakula vyetu, kisha tukague vinywaji vyetu na tukague mavazi yetu. Leo ya haramu yako mangapi katika ulimwengu huu? Vyakula vya riziki za haramu na dhurumu, ili mradi mkono uende kinywani. Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanye msaada kuyaharamisha haya kana kwamba yeye alivyoharamisha sisi kwa kuacha. Ikisha ya Rabbi atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wama alaina illa albalaghu almubin. Wassalamu Allahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.